Dumped by himself. They were separated, and we don't know where Agatha is or where she was taken.
I can barely walk, but I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. So wherever Agatha is, she should know that you're praying for her and for her safety. And thank you to everyone who spoke, who stood with us.
He was, as at now, unless the media can say that they have heard from Agatha's family, we do not know. But Boni was dropped in Horohoro border post, and he found his way up to Lunga Lunga and got transport, and Kelef picked him up.
Torture is prohibited and cannot be justified under any circumstances whatsoever. Another major violation of his fundamental rights was enforced disappearance. Mwangi was subjected to enforced disappearance by the state of Tanzania. The moment they removed him from the protection of the law, when Mwangi was separated from his lawyers, when Mwangi was separated from the rest of the delegation that had gone to Tanzania.
Hakuna human right ya Kenya au human right ya Tanzania, na torture is against the law. Na jambo jingine, Tanzania bado hawajasema wamefanya dhambi gani, hata kushikwa, kuwekwa ndani na kupigwa na kukaa siku 3 umefungwa ninio uso na pingu, anakwenda chooni hivyo hivyo, kula hawezi kwa sababu akienda chooni maskari wanaosimamia pale. Hii si haki, na sisi twalaumu serikali ya Kenya, na ingekuwa si serikali ya Kenya Boni yasingefika hayo. Hata kina Willy Mutunga, Martha Karua kushikwa pale airport wakarudishwa, hii habari ilitoka hapa hapa, na twamlaumu Mudavadi.
Identify yourselves. Identify yourselves. Nyinyi ni akina nani? Thank you. No, I'm not giving my voice. I'm your guest. I'm not kidnapping your hotel. I'm your guest. No, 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 no. Who are they? Identify yourself.
Now, once again, welcome to your talk with Clinton, the professor of politics. The other time I did a video and somebody was, hey guy, you're still young, you can't analyze politics. Who told you politics about age? Even the young, the second youngest president in the world, Ibrahim Traore, is young, but is leading mature people, people aging like 80 and 90. So Kenya has been trending across the world of recently because of some criteria things like Kenya is the only country where its netizens crossed borders to go and vote in the neighboring country. You see, this brought about speculation of different perspective from the world leaders. Like, how can you cross your borders? Unaenda kupiga kura country nyingine. Number two, Kenya has been trending because of its activists. The activists, we can talk of Martha Karua, we can talk of Boniface Mwangi, we can talk of former Justice David Maraga, Willy Mutunga. These people went to Tanzania to go and listen to a case in court of Tundu Lissu. Tundu Lissu was being judged, I don't know with what, but in Tanzania. Therefore, the Kenyan activists went to Tanzania with the view tuende tusikize kesi Tanzania wanafanyaje, then sisi tuwapatie akili ya Wakenya how we do our own things in our country. But nevertheless, the president of the, I don't know, is it Republic ama Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu deported some Some of them were being captured from hotels and underwent very brutal torture. And part of the torture they underwent, some of them can't speak it to the media. They can't say the real thing that happened to them because some of what they were done to is like they are very bad picture and very bad to hear of. Like when you see, when you're a man and you are being forced to be a woman, it's very bad. So we want to analyze some of the reasons to why Tanzania were afraid to torture Martha Karua. Instead, they deported her back immediately. The reason to why former Chief Justice Willy Mutunga was not tortured. Instead, he was deported back. And why Boniface Mwangi and the Ugandan lady called Agatha Atuhaire, they were captured, underwent torture. I think it was a sign of signal to these other leaders like Martha Karua and Willy Mutunga and others that if you continue coming here to spread your activist programs to Tanzanian people, this is what we are going to do for you. I believe you have watched the previous videos before I started talking. You will hear that indeed Boniface Mwangi underwent a very brutal torture that probably it is going to affect him psychologically, physically, and the family is also going to be affected. Number one, Boniface Mwangi is trying to explain to us how he underwent all this kind of torture and what the Tanzanian police did to him. Some people are saying, mbona scouts wanashika watu. They were calling Tanzanian police the scouts because they were wearing the scout uniform. I don't know if that is the police uniform of Tanzania. So Boniface Mwangi, he was explaining to us that akiwa pale kwa room, he had a knock and people were demanding for him aende aandikishe statement why he is in Tanzania. And he refused. Instead, he started recording a video that went viral on TikTok. Na katika zile harakati, he was not arrested alone. He was arrested alongside a Ugandan activist called Agatha Atuhaire. So this lady also underwent torture. My question to Tanzanian police and to those who involved in this kind of torture, because Boniface Mwangi anaeleza, anasema that indeed hawa watu walitufanyia madhambi. And while he was talking, he was saying that lazima niende kwa daktari wangu aeke everything into writing before I start saying anything on social media. And akisema, alianza akasema that these people walituvua manguo zote and they stripped us naked, tukaumizwa miguu, kila kitu, miguu ikaumia. And some of the photos we have seen on social media, kweli this guy underwent some torture and alitolewa manguo yeye na huyu activist wa Tanzania mwanamke. Did the Tanzania police rape this woman? Did they force something bad? Did they do something to this woman and Boniface Mwangi? Because ukisikiza statement ya Boniface Mwangi pale jana, he was explaining something and also he was hiding something, because I believe he didn't want to split beans on the floor, kusema hadharani that this guy sodomized us. Maybe Boniface Mwangi alikuwa sodomized by the Tanzania police. Na anasema wakifanya hiyo kitendo, wakiwa wanafanya hiyo kitendo walikuwa wanamwambia sema Samia Suluhu, sijui sema Mama Samia Suluhu asante. So you are being tortured and you are being told sema Mama Samia Suluhu asante, Mama Samia Suluhu asante.
How and why should you torture somebody mpaka unamwambia sema Mama Samia Suluhu asante? To make the matters worse, hizi miguu zake ziligongwa properly, alafu wale wakarelease Boniface Mwangi peke yake, wakabaki na huyo msichana activist from Uganda. Tanzania police, we have been asking huyu msichana wa Uganda, because I really want to thank the United States US government, wameingilia katikati, wamepatia Tanzania time wa respond to that torture claims haraka iwezekanavyo, because when these people were being, labda huyu msichana alirepiwa na Boniface Mwangi akakuwa sodomized. These things happen, inafanyika. Ukisikiza huyu nani, huyu wakili mwenye amealikwa kule, huyu mwenye alikuwa anasimamia ile kesi, mwenye alikuwa anauliza Mutuse maswali mingi, yule kijana wa Western huyo, akiwa pale Tanzania kwenye kongamano la majaji, there's a statement he made. Amesema the government can make a man to accept that he is a woman. The government can tell you you are a woman and you will be a woman and there's nothing you can do. So he was jokingly talking na wale mawakili wa Tanzania. So recently Kenyans wamereact. Na Kenyans wamereact hivi. Kenyans walikuwa wamevamia embassy ya Tanzania pale Nairobi. And President Ruto aka-order security iwekwe kwenye hiyo embassy ya Tanzania pale Nairobi. According to me, Kenya wangevamia tu hiyo embassy ya Tanzania, waidemolish, watoe kila kitu. Then I was so shocked kusikia mwanaume mwenye anajiita spokesperson wa Waluhya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, akisema that kuna wengine wamezoea kufanya fujo hapa Kenya, wanaenda kule nje wakifikiria kule ni kama hapa, na kule wameonyeshwa cha mtema kuni. You know, when you are a leader, no matter how bad your person is, you have to protect them. Musalia Mudavadi is a foreign minister. Na yeye number one, yeye ndiye anashughulikia wale wa Kenya wamefungwa nje. Hatukusikia akiongea wakati wa Nduta. Yeye ndiye anashughulikia Wakenya wanaenda kufanya kazi nje na wenye wanakufia nje. For information, kuna mwanadada ambaye ni jirani ya Musalia Mudavadi, anaitwa Elizabeth Cheusi. Elizabeth Cheusi kwao na kwa Musalia Mudavadi, kwa Musalia sio Nairobi, pale Vihiga County, mahali panaitwa ukiingilia hapa Kaimosi nyuma kidogo, Mago, hapo Mago. Kuna mwanadada pale amekufia Saudi Arabia, now it is like 4.5 months. And believe me you, Musalia Mudavadi amejua kuhusu kifo ya huyu msichana ambaye ni jirani yake. But Musalia Mudavadi as a foreign minister amekataa kusaidia hiyo familia jirani yake kutoa huyu msichana mwenye anaitwa Elizabeth Cheusi kutoka Saudi Arabia. You can imagine the kind of leaders we are having and the reason to why people usually call Musalia Mudavadi a coward. Indeed, hata mimi he seems to be like a coward because you can't defend Kenyans wenye wanateswa huko nje. You can imagine Boniface Mwangi anateswa na Musalia Mudavadi anaongea vibaya vile anaongea. As a foreign minister, badala apige simu apeane order, release those activists with immediate effect, wakuje back to the country. This guy ni mashavu kusifu Ruto because this guy Musalia Mudavadi, he is happy when he has food on his table. Yeye bora ameiba, bora amekula, yeye ana shughuli na watu, ana shughuli na watu kabisa, hana shughuli. So we are wondering why are these people kwa hizo viti kubwa? Why? Wako huko kudu? What are they helping Kenyans with? Saizi Boniface Mwangi amekuwa tortured. Na ukikuja, wacha tuongee, hata wacha tusiongee kuhusu Mombasa, twende Kisumu. Ingia Kisumu, street ya Kisumu yote. Kuna hii street ya kwenda Oginga Odinga Road. Kuna hii street ya kwenda Manyatta. Pale Kondele. Tuteremuke mpaka hapa sports ground, hao viwete wote wenye wako pale kwa hiyo street, wale ombaomba wote, none of them is a Kenyan. Hakuna hata mmoja ni Mkenya. Na wanaletwa na Prado asubuhi, jioni wanakuja wanachukuliwa na Prado. Na wamepewa mtu, kila kiwete amepewa mtu mwenzake mwenye anamsongesha pale, pesa zikijaa anaenda anachukua, anapiga hesabu, anaambia boss tumefikisha. They are given targets. Hawa viwete 90% of them wanatoka Tanzania. And you can imagine Wakenya wamewachukulia kama ndugu zao. Wanapita pale na chakula, wanawapatia, wanakula nao, wanapita pale na pesa, Wakenya wanawamwagia pesa, hizo vikombe zinajaa. Na watu wenye wameleta hao viwete hapa Kenya kuomba, there are Tanzanians wale wana behave kukuwa matajiri kule Tanzania. Wanafikiria hatujui. We know, but we understand. That's why we are not reacting in any way. Tumewaweka free to feel like other human beings. So Samia Suluhu akisema ati Tanzania ni nchi, huyu mama alikuwa anasema Tanzania ni taifa ambalo ni nzuri, sijui ni nini, nzuri na nini, nzuri na nini? Samia Suluhu, na kuuliza, Tanzania ni nzuri na nini? Ni taifa lenye liko na amani kiaje? That is my question, Mama Samia Suluhu. I'm asking you, how is Tanzania a country of peace? Yaani kuna watu hawajui. Mimi hata nikiona watu wanajibana na Samia Suluhu au watu nawahurumia sana. Ask me why. Wacha niwapatie the main reason nahurumia mtu yote mwenye anajibishana na Mama Samia Suluhu. Samia Suluhu, she has never won any election in her entire life. Hajawahi. She was nominated, akachukuliwa, akawekwa kwa jimbo fulani aongoze, baadaye ndio akakuja akachukuliwa. Kiti yenye Mama Samia Suluhu amekalia saizi ni kiti ya marehemu John Pombe Magufuli, a person with great leadership. John Pombe Magufuli alikuwa mtu wa kuunganisha watu. The relationship between Kenya and Tanzania grew up sana kwa sababu ya John Pombe Magufuli. Lakini huyu mama anakuja kugonganisha watu. You cannot call, sisi tumeharibu nchi yetu aje? You are saying Kenyans wameharibu nchi yao. How? Wakenya wameharibu nchi yao aje? What Kenyans, Mama Samia Suluhu, wacha nikuambie kitu moja. Kitu yenye Wakenya hawapendi ni upuzi. Wakenya, they don't love upuzi. Kenyans, they don't tolerate dictatorship. Kenyans, kama kitu ni mbaya wanaita mbaya. That's why mpaka saizi constitution ya Tanzania ni ya 1976. Ilitengenezwa 1976. Kutoka 1976 sisi tulikuwa na constitution ngapi mpaka tumeunda ngapi? Sisi tunatumia latest. And you are saying wameharibu nchi yao. GDP ya Tanzania ni ngapi? GDP ya Kenya ni ngapi? Can you even compare? In fact, when you want to compare, Kenya can colonize Tanzania. For sure, Kenya can colonize Tanzania. Tumechukua majeshi wetu tumepeleka Somalia waweke amani kule. Samia umepeleka wangapi? Tumechukua majeshi wetu tumepeleka Haiti, wanangoja usalama kule. Samia, I'm asking you, hata wewe kwa nchi yako tutaleta majeshi wa protect after election, because we have seen what is coming in Tanzania after election. We will bring our jeshi wa protect Tanzania. Kenya can colonize Tanzania by all means. We can colonize Tanzania. Tunaweza. We have the ability. Now let me tell you, Mama Samia Suluhu, watu wenye wanaweza kupiga vita hata sio Kenyans enlightened kama sisi, grown up Kenyans kama sisi. Wewe Mama Samia Suluhu, tunakuachia watoto wa high school, wale watoto wa high school, because tukikutumia Gen Z, oh my God, Gen Z ya Kenya inaweza fanya aje Tanzania? No, it's just a question. When we decide to send Gen Z from Kenya, na tuambie kina Nuru Okanga nyinyi msiende, nani tuambie hao wengine msiende, tutumie wale Gen Z wa secondary na primary. Tanzania inaweza nyoroshwa kwa masaa mawili. Tanzania inaweza kuwa imenyoroshwa na huyo mama Anaweza kuwa ametoka kwa hiyo kiti mbio sana. Mbio sana. You cannot torture one of us. Mama Samia Suluhu, you cannot torture one of us and you think that you can get it. Alafu nimeona kuna mjinga mwingine anaongea mbaya kwa Kenya. My friend, Kenya si rika ya mama yako. Wacha nikwambie, what Kenyans can do, it is only America did.